Atafanyaje? Atatoa mvua. Kwa hiyo wewe lima, usiache. We fuga, usiache. We fungua biashara, usiache. Anzisha chochote, lakini kufanikiwa kwako au kuinuka kwako hakuko katika hicho unachoanzisha, ni yeye anayetoa mvua. Kwa Kiswahili kingine ndo hichi ambao tunaona katika Samueli wa kwanza ile sura ya pili 26 inasema kuna swala la kibali. Swala la nini? Kibali. Nataka uelewe haya. Inasemaje Biblia yako? Inasema nini?
Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana.
Yaani mimi naongea wewe umekaa tu kama kinyago. Ehe, soma.
Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Halafu Anayetoa kibali ndiyo muhimu. Anayekupa kibali. Anayekupa nini? Kibali. Tunarudi huku, anayekupa mvua, anayetoa mvua. Naye atafanyaye? Atatoa mvua juu ya mbegu zako. Kwa hiyo wewe panda, wewe lima.